Chama cha Mapinduzi jiji la Mbeya kimejipanga kuhakikisha wanashinda kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa hapo Novemba 27 mwaka huu. Akizungumza katika kikao cha viongozi wa kata wa chama hicho hii leo katika ofisi za chama jijini humo, AFREY NSOMBA ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya Mjini amesema viongozi wote wanapaswa wajue nini chama kimefanya katika awamu inayoisha na wawaambie ukweli wananchi bila kuficha, ili kazi iwe rahisi na sio kupiga brabra, sambamba na kujua mahitaji ya wananchi wao ili wakipata nafasi iwe rahisi kutekeleza baada ya uchaguzi.
Tuko katikati ya zoezi la kuelekea kwenye kampeni za uchaguzi, lakini kama mnavyofahamu tumetoka kwenye uteuzi, mikakati, michakato mbalimbali imeshafanyika. Sisi kama viongozi wa chama na nyie ambaye ni viongozi wa chama huko kwenye kata zetu, mnaendelea kuona na tunaendelea kuona kwamba kazi kubwa mnaendelea kuifanya. Kila sehemu ukienda unaona kazi kubwa inaendelea kufanyika. Tunatizama kila maeneo, kila kata, tunaona viongozi mnaendelea kupiga kazi, mnajitahidi sana katika kufanya kazi. Uteuzi umeshapita, inawezekana yamesemwa hapa, inawezekana ukajisikia vibaya kwa sababu mambo yalienda tofauti, lakini niseme tu kwamba uteuzi umeshafanyika. Usiogope, usiogope na wala usifadhaike, usijisikie mnyonge kwa namna yoyote ile. Endelea kuwa imara. Tunafahamu tunapita kwenye mambo mengi sana, tunapita kwenye changamoto nyingi sana, na hasa katika kipindi hiki mambo ya uchaguzi yanakuwa ni mengi. Kuna wakati viongozi mlitamani watu ambao mlikuwa mnatarajia, lakini mambo yameenda tofauti. Kuna wakati mlikuwa mnadhani kwamba pengine tukiweka watu hawa watakuwa ni msaada sana kwenye chama, lakini utaratibu wa chama na chama kina utaratibu, mambo yameshafanyika, uteuzi umeshafanyika. Mimi niwatie moyo sana na niendelee kuwasisitiza, uchaguzi huu ni uchaguzi wenu. Nyie ndio viongozi wakuu kwenye kata, kwa sababu tayari chama kimeshamteua. Ulikuwa unamtaka au pengine hukumtaka kwa sababu mbalimbali, na pengine sababu ziko wazi kabisa, lakini ameshateuliwa, huwezi ukamtupa kwa sababu wewe ni kiongozi wa chama. Ndio bwana wasema mtoto akifanyeje kwamba huwezi kukata nini, huwezi kukata ule mkono. Tayari ni watoto wenu wale, tayari wameshateuliwa, umeshakabidhiwa kwamba watu wako ni hawa. Kinachotakiwa wewe kama kiongozi wa chama ni kuhakikisha chama kinashinda. Chama kinashinda. Ndugu zangu, msifadhaike na jambo lolote kuhusiana na uchaguzi huu. Hakuna uchaguzi mwepesi hata kidogo. Uchaguzi huu kama mnavyofahamu, tunakwenda kwenye majukwaa uchaguzi wote. Sisi tuna mitaa 30 tu ambao wale wengine hawakuchukua zile fomu kwenye wilaya nzima. Kwa hiyo mitaa 150 tunakwenda kupanda majukwani kuwanadi watu wetu. Tunakwenda kuwanadi ambao wameteuliwa. Kwa hiyo mjipange kisawasawa kuhakikisha kwamba hawa watu walioteuliwa na chama wanakwenda kushinda. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejipanga vizuri. Na mimi kama mwenyekiti wa wilaya hii na kamati yangu ya siasa na secretariat tumejipanga kushinda mitaa yote 181. Tumejipanga kushinda mitaa yote, hatutaacha hata mtaa mmoja. Sasa nguvu kubwa ambayo tunaielekeza ni kwenu, kushirikiana kwa kila namna kuhakikisha kwamba mitaa hii tunakwenda kushinda yote. Hatuwezi kufanya peke yetu bila kutegemea nguvu yenu. Tuendelee kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba Hatupotezi kwa sababu lengo kubwa hapa ni kushinda mitaa yote. Mna mipango gani? Mna mikakati gani ambayo mnaendelea kuiweka kuhakikisha kwamba mitaa hii yote inashinda, inakuwa ni mali ya CCM? Tunafahamu wakati mwingine mnapitia changamoto fulani, lakini yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinageuka zinakuwa sio changamoto. Yaani kila siku mikutano ya hadhara ifanyike. Kila siku isibaki siku iko ruzi kwamba leo sifanye mkutano wa hadhara. Yaani hizo siku 7 zote azitumie effectively kufanya kampeni za majukwaani. Zinaendelea kampeni zingine, lakini na mikutano ya hadhara ifanyike kwa siku 7 hizo. Ndio maana zimepangwa siku 7. Kwa hiyo wewe mheshimiwa diwani yuko hapa, mwenyekiti yuko hapa, katibu yuko hapa na mwenezi. Hakikisheni kwamba mitaa yako, yule mwenye mitaa 11 wataangalia namna gani wanajigawa wale viongozi wakubwa kuhakikisha kwamba wanafika kwenye hiyo mitaa yote. Wakikupigia kura nyingi za kutosha, ukiwa mwenyekiti utatatua changamoto hii na hii na hii na hii. Hayo ni mambo ya msingi sana kuelekea kwenye kampeni. Maana tunaweza kuwa tunakwenda kwenye kampeni tunalisahau jambo hili kubwa na muhimu, tukajua tu ni jambo la kawaida. Chama wapangieni mikutano ya hadhara wale wagombea, mkishirikiana na kamati yenu ya siasa. Nikisema chama, viongozi wa chama, maana diwani ni mjumbe wa kamati ya siasa. Mtampangia diwani kwamba wewe diwani unaenda kufanya mkutano wa hadhara tarehe fulani, utakuwa mtaa fulani, mkutano mkubwa. Mwenyekiti anajua ya kuyasema kwa sababu ana mikutano yake pale kama 5 au 4 au 7. Kama inawezekana kufanya mikutano yote 7 kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 26 ni siku 7. Mwenyekiti huyo afanye mikutano ya hadhara kwenye maeneo yote. Lakini diwani hawezi kufanya hayo kama ana mitaa mingi. Hawezi kuwepo kwenye mitaa yote kwa siku moja, haiwezekani. Kwa leo lazima atapanga mtaa fulani atakuwepo diwani. Kesho atapanga kwenye mtaa fulani atakuwepo diwani mkutano fulani. Kesho atakuwepo diwani kwenye mkutano fulani na viongozi wa chama, kwa sababu uzuri wa kuwepo diwani pale anajua mambo yote kwenye kata nzima kama mtekelezaji namba 1 kwenye kata ile.